Na Joan ambaye ni mwanzilishi wa 4real Kenya amekuwa maarufu sana kwenye mitandao ya kijamii akifikia maelfu ya Wakenya kwa ushauri wake wa uchunguzi na matengenezo ya magari. Lakini uaminifu wake haujakuja bila hatari, kutoka kwa vitisho vya vifo hadi kupokea rushwa kutoka kwa wauzaji wa magari waliotaka kumhusisha katika biashara za udanganyifu. Hebu sasa tupate kionjo cha taarifa hii.
Hii haina maji, nafaa iongeze. Alafu
The yard was not willing to say the mileage was doctored. So what they did, they created a WhatsApp group whereby they were now liaising and spreading information that all car yards along Ngong Road and Kiambu Road, they should ban 4real from doing inspection. It went online, it blew up. And in it blowing up, I actually stood to benefit because it blows up, more publicity for me, more clients for me. Besides, as long as you're doing the right thing, as long as you're producing the right information and letting you know the exact condition of the vehicle you're buying, then in the end of the day, we are looking out for the common mwananchi's interest.